Nani?
Sisi ni kikundi cha wakulima wa mboga mboga. Kwa hiyo sisi tulipopewa lile eneo la heka 4 na Garibu, kwa sababu yeye alichukua eneo letu pale Oysterbay,
Mlipewa na nani? Mlipewa na nani? Ngoja kwanza taratibu. Garibu nani?
Garibu Saidi Muhammad.
GSM aliwapatia eneo hilo mnalolima hapo
Ndiyo. Ndio tulikuwa tumeshaweka miundombinu ili tuanze kulima.
kwamba ni eneo lake.
Ehe.
Ndio.
Baada ya hapo lilikuwa ni eneo la heka 4. Baada ya hapo yule mlinzi ambaye tulikuwa tumemweka, walipofika wanajeshi, tuliweka mlinzi kwa sababu tulikuwa tumeweka miundombinu.
Mliweka mlinzi. Kwa nini? Okay.
Tulichimba kisima, tukajenga nyumba ambayo upande ni ofisi na upande mwingine ni chumba cha mlinzi. Kwa hiyo tukawa tumeweka matengi ya lita 5,000 mawili juu kule, tukachimba na karo moja chini nalo la lita 5,000. Kwa hiyo walipofika wao wakamuondoa yule kijana, wakamwambia ili eneo ni la kina nani? Akamwambia kuna hawa watu walioniweka hapa, mimi nalinda hizi rasilimali zao. Akasema sasa wewe ondoka kuanzia sasa hivi, kawaambie hao watu waje Nevi. Sisi tulienda Nevi kuanza kufuatilia hilo eneo. Tulimkuta huyo baba ambaye alikuwa anaitwa Afande Majumba. Tukaitwa kwenye hiyo nyumba, tukaenda tukaanza kuhojiwa na vyombo vya habari. Sisi tukatoa taarifa yetu, sisi eneo letu tulipewa kwa ajili ya kujiendeleza, kwa ajili ya kujikimu kimaisha sisi na familia zetu. Kwa hiyo yule aliyemuuzia Garibu, yule baba aliamua sisi kutubadilishia eneo lingine, lakini eneo lililobadilishwa halina miundombinu, na ndicho ambacho tulikuwa tunafuatilia jeshini. Kama kuna uwezekano tuweze kurudishiwa miundombinu yetu, sisi tuendelee na kazi. Huu ni mwaka wa 10 hatujafanya biashara ya aina yoyote. Maana tulienda mpaka pale makao makuu ya Upanga kule, wakaturudisha Nevi, wakatuambia tukamuone Afande Kimoro ndiye atakayeshughulikia hili swala, na hatukuweza kupata ufumbuzi wa aina yoyote mpaka hii leo. Kwa hiyo sisi ni wahanga wa lile eneo.
Kwa hiyo tunahitimisha mazungumzo ya mama kama ifuatavyo, kwamba alikuwa kwenye eneo hilo ambalo walipewa na bwana GSM. Kwa hiyo katika kupewa kuna mambo makubwa mawili: ama alipewa eneo halisi la GSM au alipewa eneo ambalo hata GSM sio la kwake. Sasa kuhusu uhalali wa GSM kumiliki eneo hilo, manake kulipaswa kuambatane na nyaraka ambazo akina mama hawa walipaswa kukabidhiwa na GSM kwamba eneo hili ni la kwangu. Swali kwa mama, katika kuwapa aliwapa nyaraka gani?
Tulipewa karatasi ambayo ina utambulisho wa lile eneo na ipo.
Yaani aliwapatia nyaraka gani inayowapa uhalali wa kumiliki wa eka 4?
Kuna karatasi ndio ambazo tulipewa, ndio tunazo.
Karatasi mnazo hapa?
Ndio.
Sawa. Kwa mfano mimi nikitaka kununua hapa, sio?
Ndio.
Nikilipa hela, kuna kitu natakiwa mimi nithibitishe kwamba nimelipa pesa.
Ndio.
Lakini ili kesho huyu akinigeuka kwamba sio eneo langu, niwe na kitu cha kuonesha kwamba eneo hili ni la kwangu.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ninyi manake mnathibitisha kwamba mna nyaraka halali mliopewa eneo, na eneo lile mna nyaraka halali kwamba lilikuwa ni la yule bwana.
Hilo kuthibitisha kwa labda yeye ilikuwa la kwake, sisi hapo hatuelewi, kwa sababu yeye alituambia amenunua.
Yaani ndio hicho ninachotaka kusema. Wananchi mnanielewa Kijaka? Mnanielewa vizuri? Twende hatua kwa hatua. Mimi unaweza kuwa unanidai wewe, mimi nikaenda kwenye nyumba ya mtu nayejua kabisa kwamba mtu huyu anaishi Songea. Mimi nikaenda kwenye ile nyumba, nikaja nikasema nyumba hii ni ya kwangu, naomba nikukabidhi hapa tuwe tumemalizana deni letu. Sawa sawa. Nikakuandikia kabisa kwamba nakupatia nyumba hii. Kesho na kesho kutwa akija yule mwenye lile pagale ambalo wewe umepewa, utaibuka mgogoro au hautaibuka mgogoro? Maana utaibuka mgogoro kwamba nataka pagale langu, huyu naye anasema mimi nilipewa. Kwa hiyo kilichotokea hapa ni kwamba katika kupeana eneo, Jambo la kwanza, hatujui vizuri eneo lile lilikuwa ni la nani hasa, na inapotokea mgogoro kati ya jeshi na hawa kina mama, wapi waelekee? Waende kwa wanajeshi kubishana nao au warudi kwa aliyewapa eneo ili wapewe eneo jingine? Ungekuwa wewe mwananchi ungefanyaje? Naomba mwananchi mmoja. Ehe, mama, tuwe taratibu, mimi ni mwalimu.
Hapo wanatakiwa wakutanishwe wote, aliyewapa wakina mama na hao wanaosema ni la kwao.
Kabla kukutanishwa kwanza. Yaani wewe umeshaambiwa umepigwa. Ehe, unaanza kusema mkuu wa mkoa nikutanishe, au jambo la kwanza unafanyaje?
Lazima nirudi kwa gari aliyewapatia wao eneo.
Very good. Lazima urudi kwa nani? Aliyetoa eneo. Sasa ukiona unarudi kule alikokupa eneo, halafu anakimbia, anatoroka, mkuu wa wilaya anakuja sasa, mkuu wa mkoa anakuja, mama huyu analia, kaibiwa eneo lake, kapewa hivi eneo lake. Ndio inakuja hatua ya ngapi? Hebu tumuite huyu mama na tumuite huyu bwana aliyempatia na tumuite yule anayesema ni la kwake. Watu wangapi? Watatu. Ehe, hebu onyesheni nyaraka zenu. Katika watatu wote lazima mmoja ataonekana ana haki. Kijaka hoye. Swali langu la msingi na la mwisho, ili mama nikuruhusu, mlishawahi kukutana watu watatu kwa pamoja, nyinyi, aliyewapa eneo na yule anayesema ni la kwake, yani jeshi? Mlishawahi kukaa kwa upendo hivi watu watatu, kila mmoja akaonyesha makucha yake ya umiliki wa eneo?
Hapana, yule aliyetupa eneo sisi hatujakutana naye, isipokuwa jeshini tulipoitwa tulienda.
Yaani yule aliyewapatia eneo hamjakutana naye,
Yule tulimweleza jinsi ilivyotokea.
akasemaje?
Yule alichofanya, yule aliyemuuzia alisema mimi nawabadilishia hizo eka 4.
Kirahisi tu,
Alitupatia, alitubadilishia na hata akatupa.
kirahisi kabisa akawabadilishia.
Ndiyo alibadilisha.
Very good. Haya, asante sana, nimemwelewa mama. Mama, nimekuelewa. Haya,